Okay, Mad Ice, muda mrefu sana hujaja Tanzania. Kama muda gani uko Finland?
Permanently ni miaka 6 sasa hivi niko Finland.
Na okay, na umekuja baada ya muda gani?
Lakini yeah,
Yaani the last time umekuja da.
last time it's a year ago.
Okay.
Yeah, niko hapa mwaka jana mwezi wa 9.
Okay.
Kwa hiyo
Na maisha ya Finland as an artist yamekubadilisha vipi?
as an artist ni kwamba there's a lot of challenges, tuseme ukiwa ndio mara ya kwanza umeenda kule, lakini at the end of the day kama you're willing to learn, unajifunza mambo mengi sana kiusanii. Ni kwamba nimeimprove zaidi, yani tuseme ile miaka tu nilivyoanza mara ya kwanza nimeenda Finland ilikuwa ni 2004 ndio nikaanza yani kwenda tangia hicho kipindi sijarudi tena.
Okay.
So lakini ukiangalia wakati ule nimeenda, kazi niliyokuwa nikifanya watu performances ilikuwa ni tofauti sana na ninachokifanya sasa hivi. Wenzetu kila shows ambazo zinafanyika ni live performances, unaona. So unapokuja of course kwenye hip hop artists na some pop artists, of course some of them kuna shows ambazo wanazifanya ni instrumentation na DJ wake alafu wana perform, unaona. Lakini kwa wasanii ambao kwamba ni waimbaji wengi, all of them wana bendi, unaona. Sasa uko booked kwenye festival uje perform, alafu unajikuta kwamba bendi ambayo inapiga kabla yako inapiga live, alafu wewe ambayo ni kama let's say the main act unakuja tu na DJ na wewe ikawa inanizingua zingua yani.
CD, yeah.
So kwa hiyo vitu kama hivyo for me ilikuwa ni challenge kubwa kidogo, nikasema sasa okay, inabidi nijifunze. Of course kuanzia zamani nilikuwa na perform na live band kabla sijaanza muziki, so it was not yani kwamba ni kitu kipya kwangu, unaona, ila ilikuwa ni kwamba it was a bit of a challenge kwa sababu uko nje na of course ndio unatengeneza fan base yako.
Yeah.
So kwa hiyo kuna wale ambao wamekumark tu straight, ah, huyu atakuja hana live band, okay, so I love his music but it's like sasa ilichukua muda kidogo kutengeneza ile kitu wajue kwamba okay, this guy ana uwezo wa kufanya live performances and everything, unaona, yeah.
Yeah.
Lakini nimejifunza mengi sana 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 sana, yani kuanzia utendaji wa kazi, unafanya vipi kazi zako, unaona, kwenye utungaji, utayarishaji mpaka unapofuata ile nani, pata final product, unaona, ni vitu ambavyo kwamba wao wako juu wanaofanya kazi yao. So nimejifunza mambo mengi sana sana.
Okay. So ili kufanya live band lazima uwe na bendi, na wewe ulienda kule ni mgeni. Tumeona picha zako nyingi huko na bendi ambayo wengi ni watu wa kule, yani wazungu. So uliwezaje kuwapata na unawalipa ama inakuwaje?
There's no something like a free lunch, eh? Unajua, so watu wote wanaofanya kazi kwangu lazima walipe. Ile ni bendi yangu. Na tumeanza kuanzia 2006 ndio niliamua kuwa na band kabisa. Nilikuwa nafanya shows kuanzia 2004, lakini zile zilikuwa ni kwamba nina back tape ambaye ina instrumental labda na back vocals kidogo, alafu nikawa na backup singers wawili na percussionist. Ndio nilivyokuwa nikifanya hizo show. Ikawa hainiridhishi, unaona, kwa sababu bado niko limited na ile back tape inavyoenda, kwa hiyo unaenda vile vile. So kwa hiyo ile 2006 nikaamua kuanzisha band kabisa, nika audition wasanii wa kadhaa, nikapata wanamuziki wazuri, tukaendelea nao, lakini ilikuwa ni touch ambayo ni rock music. Ukiangalia clips za nyuma, kama ukiona ukicheki nani kwenye YouTube, kuna clip moja inaitwa Shake, nyingine Follow Me, zile zina rock touch, kwa sababu wale jamaa walikuwa ni wapiga rock, unaona. So 2008 nafikiri ndio ilikuwa kama last concert kubwa niliyofanya nao, na tulizunguka of course kabla ya hapo, tulienda Russia, tulienda Bosnia, na kazi ilikuwa nzuri, na tulikuwa tuna shows tofauti sana kwenye festivals tofauti hapo Finland, na kazi ilikuwa nzuri, ila nilikuwa sijaridhika na ile sound nayoipata, unaona. Elfu mbili na ngapi? Ile 2007 ndio nilianza kufikiria hilo swala wakati na record Wange Maneno album, Bena Wange, Malaika, Nionyeshe Njia. Nikaanza kufikiria, je, nikianza kupiga mziki ambao uko kama Nionyeshe Njia, unaona. Na.